فهذا سيد الأكوان طرا أبان الحق بالتقوى أميني.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema, thalathatun, watu watatu, la yandhuru Allahu ilayhim yawma alqiyama, Allah mtukufu hawatazami siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hawatakasi, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali sana siku ya Kiyama. Akawataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hao, almunfiqu silatahu bilhalfi alkadhib, mtu wa mwanzo ni yule ambaye anauza bidhaa yake kwa kiapo cha uongo. Wallahi nimefanya kadha, wallahi nimenunua kwa hivi, wallahi kama si hivi, wallahi kadha kadha. Yeye kila kitu anamwapia Allah subhana jalla jalalu kiapo cha uongo ili bidhaa yake ipate kutoka. Jihadhari ndugu yangu, usiingie katika makatazo haya, na hasa wafanyabiashara. Muogope Allah subhana jalla jalalu, usiingie katika makatazo haya ambayo Allah subhana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, na ukapata hasara kwa sababu ya faida ya shilingi 100, 200, 1000, 2000, 5000, 6000. Kuwa mkweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya riwaya zake akawa anasema, atajiru as-saduqu, yule ambaye ni mfanya biashara mkweli, maanabiyina wa shuhadai wa salihina, cheo chake siku ya Kiyama atakuwa na manabii na mashahidi na wale watu waliokuwa wema. Kwa hivyo wale wafanyabiashara wajitahidi wawe wa kweli katika biashara zao ili wapate faida zilizokuwa za halali na wasipate faida zilizokuwa za haramu. Kutoka Manyoni, Tanzania, Abu Muslim Alghammawi, faidika.
عسى الرحمن يجمعنا بدار مع الأصحاب مع طه الأمين.